Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkal alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafirun. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu mnayoifuatilia chaneli hii, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani bwana wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia tena kuonana, kukutana tena katika kikao hiki, katika miongoni mwa vikao ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anavipenda na Allah subhanahu wa ta'ala anawateremsha malaika wake wa rahma. Tunaendelea na mada yetu al-a'malu allati tudkhilu al-janna bighairi hisab, katika matendo ambayo yanamuingiza mja wa Allah peponi bila ya hisabu. Tulizungumza kidogo huko nyuma katika yape matendo yale, tukayazungumza kwa kiasi, na tukaja tukazungumza dukhul janna bil hisabi al-yasir. Leo insha Allah taala tutazungumza dukhulu janna bi rahmatillah, kuingia pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa huruma zake, kwa rahma zake. Kuna wale ambao wataingia bighairi hisab na kuna wale ambao wataingia pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa huruma zake. Kwa sababu ukifanywa mutabaa, ufuatiliaji wa matendo yako ambayo wewe unayatenda, wallahi huwezi kuingia peponi isipokuwa kwa huruma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kad yadkhulu almuslimu aljannata la bi'amalihi, anaweza ili taklil, kad hapa imeingia litaklil, kad yadkhulu almuslim aljanna, anaweza kuingia muislamu pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala la bi'amalihi, si kwa matendo yake ambayo ameyatenda. Kwa matendo yako tu uliyotenda mwanadamu, hususan zama hizi tunavyoziangalia hizi, kwamba uingie peponi kwa matendo yake, la bi'amali, huwezi kuingia kwa matendo yako. Walakinahu yadkhuluha birahmatillah, atakuja kuingia pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala wallahi kwa huruma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Rahmatullahi was'at kulli shay, rehma za Allah subhanahu wa ta'ala zimeenea kunjufu kwa kila kitu, zimeenea kwenye kila kitu. Yani Allah kwenye kila kitu anaweka huruma zake. Kutokana hizo huruma hizo kwa mwanadamu ndio anaweza kuingiza pepo yake, lakini si kwa matendo yake mwanadamu. Walau husiba, lau kwamba huyu mwanadamu atahesabiwa na Allah subhanahu wa ta'ala ala a'malihi, kwa matendo yake yale aliyotenda hapa duniani, subhanallah, ikiwa ataingia kwa matendo yake mwanadamu, hataweza kuingia pepo ya Allah subhanahu, lan yastatia an yadkhula janna, hataweza kuingia pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuingia tasahlan hivi hivi tu wepesi wepesi, hawezi, hataweza kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala wepesi wepesi, kwa sababu pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu yangu katika imani, njia yake kuendea ina miba, ina mashimo, Ina mabonde, ina majabali, ina simba, ina majoka, ina kila aina, kila aina ambayo ni ngumu sana. Leo unaambiwa usizini. Imeona zinaa sasa hivi kama maji ya kunywa. Mtu yuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mfano, na anaambiwa viungo vyake vyote vifunge min tului alfajri ila ghurubi shams yaumiyan naharan wa laylan. Lakini wallahi ni mtihani. Mtu katika saumu lakini anatoa ahadi kwa hawara. Ah bwana, subiri tu nikimaliza kufungua jioni ile basi inshallah tutaonana. Sasa saumu iko wapi hapo? Na tunaambiwa ikifika mwezi Ramadhani mashayatin wale wote martu shayatin wanafungwa nyororo wasiweze kumsumbua huyu mwanadamu, lakini bado watu wanamfuata. Milango ya moto inafungwa, ughliqat abwabu niran wafutihat abwabu aljinan. Milango ya moto inafungwa na milango ya pepo inafunguliwa, lakini mtu anakwenda kugonga, anataka kuvunja. Sasa unatarajia utaingia kweli kwa matendo yako? Utaingia kwa matendo yako? Leo hii vijana wengi 80% mpaka 90% hawezi akachumbia binti kumuoa mpaka azini naye, na wazazi murtah, hawana tatizo. Anafika kijana, nimekuja wazee, namwomba mchumba wangu nitoke naye nimpeleke shopping. Anaruhusiwa, anatoka naye yeye tu na mchumba asubuhi saa 4, anamrudisha saa 10 jioni. Hapa katikati kitu gani kimewazuia hawa? Hapa katikati nini? Ni mtihani. Kwa hiyo huwezi ukaingia pepo ya Allah kwa mtindo huu isipokuwa kwa rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, falan yakuna dukhuluhu janna, haiwezi mtu akaingia pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala sahlan, urahisi urahisi tu hivi hivi. Fi halati alhisab, katika kwa hali ya mtu kuhesabiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ataingia sahlan. Mtume aliulizwa hili swali hili, alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, na wewe utaingia tu hivi hivi? Akasema hatta yataghammadani Allah birahmatihi, kwa huruma yake Allah, mpaka niipate huruma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndipo niweze kuingia peponi. Lakini si kwa matendo ya mwanadamu, si matendo ya mtu ambaye ataingia kwa matendo yake. La yadkhul jannata bi'amalihi, hawezi mtu akaingia pepo kwa matendo yake isipokuwa kwa rahma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walakin yanju almu'min, ataokolewa mu'min, ataokoka muislamu birahmatillah, kwa rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaysa bil a'mal, si kwa matendo ambayo mwanadamu anayafanya. Ataokoka mwanadamu yeye kwa rahma za Allah, laisa bil a'mal, si kutokana na matendo ambayo anatenda mwanadamu. Wallahi ni mtihani. Tuna makapi mengi sana, tuna mashimo ya ovyo mengi sana, tuna matendo mengi sana. Kwa hiyo inafikia Rahma za Allah subhanahu wa ta'ala ndicho ambacho kitaweza kutusaidia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake kuingiza peponi, laisa bil a'mal. Fa idha naja bi rahmatihi, fa idha naja bi rahmatillah, atakapo okoka huyu mtu akafaulu kwa rahma za Allah subhanahu wa ta'ala, falan yuhasaba ala a'mali, hataweza kuhesabiwa kwa matendo yake. Allah kwa rehema zangu basi kwa huruma amwacheni aingie peponi, kwa sababu alikuwa alijitahidi angalau kidogo katika kusaidia katika Uislamu, angalau watu wapiga hatua kwa sababu yake yeye, lakini si matendo yako mwanadamu. Wa rahmatullahi ikhwa, na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala, ism min asma'ihi alhusna. Rahma ni jina miongoni mwa majina mazuri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rahma, Allah subhanahu wa rahim, bal akthara min dhalik, bali Allah subhanahu wa ta'ala ana huruma zaidi. Ndiyo maana kuna majina mawili yanakuja, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Tafsiri ya majina haya ndugu zangu katika imani, haswa Ar-Rahman, Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuwahurumia wema na waovu hapa duniani, ni huruma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani Allah subhanahu wa ta'ala anapenda yeye watu wamkufuru? Kwani Allah subhanahu wa ta'ala anapenda waja wake wafanye kufuru waingie motoni? La yarda biibadihi al-kufr. Allah aridhii kabisa waja wake kuingia kwenye ukafiri, aridhii. Na ndio maana akasema akawa jina la Rahman. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala anawahurumia wema hapa duniani na waovu pia hapa duniani anawahurumia. Ndio maana kafiri anakula, kafiri anapata, anakuwa na mali nyingi, kafiri anatamata kaifa yasha. We Muislamu ambaye unamwabudu Allah sala tano, kila ibada unaifanya, kila nyanja ibada unaifanya, lakini maisha yako ya dhiki. Lakini hebu waangalie makafiri. Ndio Mwenyezi Mungu akasema la yaghurannakum taqallubuhum fil bilad, isiwahuri hawa mabadiliko yao katika miji, wakajenga majumba makubwa, wakafanya hivi, wakatembea na mijigari mikubwa ya mamilioni, wewe hata baiskeli huna. Isikughuri. Matau dunia qalil, starehe ya dunia ni ndogo sana hii ndugu zangu katika imani. Lakini kule kuna khairun wa abqa, kule akhira ni khairun wa abqa, ni maisha bora tena yenye kubakia, kwa sababu kule ndio utakaa muda milele zaidi kushinda hapa duniani. Kwa hiyo kwa huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala ndio maana anawahurumia wema hapa duniani, anawapa huruma zake, na waovu vile vile hapa duniani pia anawapa huruma zake. Lakini hii kipengele cha mwisho, jina la mwisho Arrahimu, rahma hizi Arrahma Arrahim, yeye Allah atawahurumia wale wema tu peke yake kesho akhera. Kwa hiyo hii huruma ya kuingia peponi ni neno rahimu la Allah subhanahu wa ta'ala, min asma'il husna, ni katika majina yake Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni mazuri, bali ana huruma zaidi Allah subhanahu wa ta'ala. Imepokewa kwamba huruma za Allah subhanahu wa ta'ala allati kanat yauma gharq Fir'aun, zilikuja siku zile Firaun anagharikika. Firaun mpaka alijiita Mungu, ana rabbukumul a'la, mimi ndiye Mola wenu mlezi wa juu zaidi. Sema sasa kuna Mola Rabbul Alamin, mimi huyo Rabbul Alamin, mimi ndiye a'la, mimi ni mkubwa zaidi wa juu zaidi. Faqala Allah subhanahu wa ta'ala aliposema Firauni nimeamini mimi, Allah akamwambia amanta birabbil alamin, birabbi Musa, je, wewe umemwamini Mola wa Musa? Kwamba leo Mola wa Musa umemkubali kwamba ndiye aliyefanya haya? Leo unakubaliana na Musa kwamba yupo Mola ambaye sio wajue, yeye yuko juu ya juu ya juu zaidi?
Leo ndio nakubali huruma za Allah subhanahu zilikuja kwa Firaun. Firaun na vituko vyake vyote duniani alivyofanya, lakini siku ile anaangamia. Allah anaamsha bahari imwangamize Firaun. Allah huruma zake akamwambia, amanta bi rabbi Musa, leo umemwamini wewe Mola wa Musa, huyo Mungu ambaye Musa akasema rabbil alamin, wewe leo umemwamini. Wa huwa akbar tughat, na aliyakuwa Firaun ni maarufu, ni katika muovu mkubwa kabisa duniani. Wote waovu walipita, lakini alichupa mipaka ni Firaun, mpaka akasema yeye ni Mungu. Yeye bwana ala wajhi akbar tughat ala wajhi al-ard, alikuwa ni jabali, alikuwa ni jabari kupindukia, lakini Allah alimuonea huruma. Kwa hiyo huruma za Allah subhanahu wa ta'ala ni kubwa sana. Mundhu an khalaqa Allah al-ard, tokea Allah alivyoiumba ardhi alikuwa Allah na huruma. Kwani leo Allah akisema ondokeni hapa duniani siwatakini, nani atamuuliza? Watu wanavyomwasi Allah subhanahu wa ta'ala, watu uovu wanaofanya hapa duniani makubwa makubwa na makubwa. Leo mpaka watu imefika wakati yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kawaumbia kati ya mume na mke, leo hawayataki watu. Wataka mke kwa mke, wataka mume kwa mume, yale ambayo hakuna umati huu ambayo kaumu za mwanzo waliyafanya, kama kaumu ndani ya umati huu hakuna. Jinsi tulivyokuwa waovu. Kwani Allah akisema kwamba ataka kutuangamiza sisi sote, ataulizwa na nani? Hakuna. Tokea Allah anaiumba hii ardhi, mbingu na ardhi, yeye alikuwa na huruma. Kwani pale unafanya maasi alafu akasema kipande hiki cha ardhi hebu ngoja kimdidimize huyu ndani, alafu aifunge ardhi, ataulizwa na mtu? Hakuna atakayemuuliza. Kwa hiyo yote hayo ni Allah huruma zake kwetu sisi. Hata alan Allah subhanahu wa ta'ala aturumia. Vipi inamjia muhali kwa Muislamu na mu'min ambaye mtu huyu atapata rehema za Allah subhanahu wa ta'ala yaum alqiyama, siku ya kiyama? Kwa nini inamjia muhali asiyafanye yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayaridhia, yeye akayafanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza na kuyachukia? Kwa nini ni muhali kwake yeye? Ni nini? Ni kwa sababu tumetumia sana akili zetu, logic imekuwa nafasi kubwa sana kulikoni nusus na kulikoni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Kwa sababu haki ya Allah subhanahu kwa waja wake an yaabuduhu wala yushriku bihi shay'a. Hii ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wasimshirikishe Allah na chochote. Sasa ile haki ya kuabudiwa ile ndiyo ambayo mwanadamu yeye haitaki. Anajitengenezea miungu wake, anaabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, anatosheka na kujiona kwamba yeye kwa elimu aliyokuwa nayo, kwa ujuzi aliyokuwa nayo, hivyo alivyokuwa navyo yeye ni kutokana na ujuzi wake na kutokana na elimu yake. Hatambui kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yote ni nini? Akili ndio inampelekea kufuata vitu kama hivyo. Sasa huyu, hebu niambie, utaingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala hivi hivi tu sala bi'amalik? Huwezi kuingia isipokuwa birahmatillah. Utaipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake, tena kwa kuangalia yale ambayo umeyatenda hapa duniani. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, la yadkhul jannata, hataingia, la yadkhul jannata ahadukum ahadun minkum, hataingia peponi yoyote katika miongoni mwenu nyie, biamalihi, kwa matendo yake. Anasema na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, la yadkhul jannata ahadun minkum, hataweza kuingia peponi yoyote mmoja wenu katika nyie, siku ya kiyama, biamalihi, kwa amali yake. Qalu, masahaba wakamuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala anta ya Rasulullah, wala wewe Mtume Mwenyezi Mungu utaingia vile vile? Mtume akasema, Mtume akasema wala ana, wala mimi vile vile sitaingia kwa matendo yangu, illa an yataghammadani Allahu birahmatin minhu wa fadl. Hebu niambie, kwa rahma za Allah na fadhila zake. Hebu niambie, leo mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala anakiri, na Mwenyezi Mungu ashazungumza katika Qur'an kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala amemuondolea madhambi ma taqaddama wa ma ta'akhkhar, yote Allah subhanahu wa ta'ala hayo amemuondolea. Lakini wewe na mimi ijtihadi unayofanya, lakini mtume bado yeye anaomba rahma za Allah na fadhila zake Allah ndizo ambazo zitamfanya yeye kuingia katika pepo yake. Na aliyakuwa Mwenyezi Mungu ashampa kibali, ashampa ID, identity, kwamba wewe kitambulisho chako hiki bwana, wewe ni Firdausi ala, lakini bado anakuwa na shaka. Ndugu yangu katika imani, wako ambao yadkhuluna jannata bighairi hisabin, wataingia bila ya hisabu kabisa, hisabu yote wataingia. Man hum alladhina yadkhuluna jannata bighairi hisab, haythu annana jami'an harisin ala ma'rifati ijabati hadha as'al. Sisi wengi tunapupa kujua ni akina nani hao ambao wataingia peponi bila ya hisabu kabisa. Ala kwa sisi tunapupa hiyo. Alladhi najidu jawabahu fi adillati alqur'ani wa sunna nabawiyya sharifa. Akasema hunaka marhalatani yahtimu ala almuslim ma'rifatiha, ni wajibu kila muislamu kuyajua haya marhala mbili hizi, hatta yaquma bililtizami bilamali salih, imwezeshe haya asimame kujilazimisha kuyafanya matendo mema, alladhi yusaiduhu lidukhul janna, matendo haya akiyafanya yatamsaidia yeye kuweza kuingia pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa anna Allah yawm alqiyama, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama sayuhasabu fi'atu min alibada min khilali al-itla'i ala suhfi. Allah subhanahu wa ta'ala, kuna kundi la watu atawaangalia siku ya kiyama kwa kuziangalia nyaraka zao ambazo zimeandika vitabu vyao, vimeandika matendo yao. Siku ya kiyama kuna watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala atachukua nyaraka zilizoandikwa matendo yao mema na mabaya, zisomwe, ziangaliwe, zidurusiwe, zifuatiliwe yale yaliyoandikwa mle ndani mle. Ikiwa idha ghalabat alhasanat asayiat, ikiwa yale mazuri yatayashinda yale mabaya maovu ambayo mwanadamu ameyatenda hapa duniani, dakhala aljanna, ataingia peponi. Tutende mema ndugu zangu katika imani. Tunapoyafanya maovu tufanye haraka kuyatenda mema. Wallahi ni mtihani. Hasa hapa unayafanya hujielewi. Yale mema yale yakiyashinda maovu, mabaya yako uliyatenda hapa duniani yakashindwa na mema, elewa utaingia peponi. Lakini yale maovu yakiyashinda mema, la fil adhabi almuhin fi nari jahannam, wallahi mtu ataingia katika adhabu ya kudhalilisha katika moto wa jahannam. Subhana wa iyadhi min dhalik. Tutendeni mambo mazuri ndugu yangu katika imani, tutendeni mema. Uovu Waswahili wanasema sio dili.
Kujisifu na yale mabaya ambayo ulikuwa ukiyatenda, unajisifu na mambo maovu ambayo unayatenda hapa duniani, si vizuri, haifai, haikufai ndugu yangu katika imani. Usijisifu na mambo mabaya, jisifu na mambo mema. Usisifiwe kwenye uovu, sifiwa kwenye kheri. Mimi bwana, mimi nilivyokuwa kwenye ujana wangu si mchezo mimi bwana. Haya, si mchezo gani? Yaani ilikuwa binti akatishi kwangu bwana, mimi lazima ninaye. Nini kwenye uzinifu? Haya, hebu angalia balaa hili. Alafu unajipa kibali kwamba wewe katika uovu ni bingwa. Yaani yani nafsi yako unaishuhudilia mbele ya watu kwamba kama shahidi wewe katika uovu wao unaofanya. Enzi hizo bwana, mimi nikiwa na miaka 25 hivi 15 kwa sishikiki mimi. Sifa gani hiyo ndugu yangu katika imani? Hiyo ni sifa ya watu wa motoni. Wenye kujisifu na uovu ni watu wa motoni. Ndio maana watu wa motoni wanafika wakati wanakata tamaa kwamba wao wataweza kuyafanya ya khairat kutokana na uovu waliofanya. Lakini si kwa Muislamu. Alqunut kwa Muislamu haifai. Usikate tamaa. Kama ulifanya maovu basi rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Omba taubatun nasiha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili uweze kwenda vizuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe kwa sababu yeye yaghfiru dhunuba jami'an. Yeye Allah anasamehe madhambi ya aina zote. Hata mshirikina akiomba tauba ya kisasa na akaacha yale ushirikina wake, akatia azma kwamba hatarudia kabisa na akajivua kabisa na uchafu ule, atapata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah atamsamehe. Lakini unajisifu katika uovu. Sasa elewa ndugu yangu kwamba maovu yako siku ya kiyama yakapimwa yakaonekana ni mengi zaidi kushinda mema, wala iyadh billahi min dhalik. Allah atuepushe kwenye hilo. Utaingia katika moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na akasema hunaka al-amalu idha qama biha sahibuha, na kuna matendo ambayo mtu mwenye matendo hayo akayafanya, na siku ya kiyama mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala yakaletwa katika suhufu zake zimeandikwa. Kuna watu ambao wala hawatasimamishwa katika maukifu ya hisabu kutokana na uovu wao. Moja kwa moja mtu huyu anachukuliwa anaingizwa katika moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu kwa hivyo wana matendo ambayo hata akisimamia, yani hatosimamishwa, yeye atapishwa moja kwa moja motoni. Na kuna watu ambao yani kutokana na uzuri wa matendo yao, yani hatasimamishwa katika maukifu, moja kwa moja huyo fil janna. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tujitahidi kuyafanya yale ambayo yanamridhisha Allah Subhanahu. Kwa nini mtu anaingizwa peponi moja kwa moja? Biadadi taat, yakipimwa na kuta kwamba ni mtu ana mambo mengi mazuri. Wal amalu allati tahaqqaqu lahu hadha aljaza, katika matendo ambayo haki yake ni kupewa malipo haya kuingizwa peponi. Wallahi kuna wacha Mungu wapo. Wacha Mungu wapo, wallahi wacha Mungu wapo. Unaweza kumuona mtu anafanya ibada, wewe unalala kila kama unafanya ibada. Analala saa ngapi hujui. Lakini wewe bwana unalala saa ngapi? Analala. Lakini wewe ukiamka unamkuta anafanya ibada. Ima anasoma Qur'an, ima anafanya dhikri, ima anasali sunna. Kwenye sunna za kuswali utampata. Katika somu za sunna hizo mtu anasoma, anafunga somu ya Daudi, kana yasumu yauman wa yuftiru yauman. Ukiangalia salawati za kusali hizi, wallahi ukifanya duha nayo, kablia nayo, baadia nayo, qiyamu laili anayo, witri anayo. Sasa hana muda wa kupoteza, hana muda wa kusoma gazeti, hana vijio vya kahawa, wala hana sehemu ya kwenda kupiga soga, kwa sababu ukenda kwenye madraft madhumna haya, wallahi kuna maovu mengi. Utamkuta mtu hana kazi, habari zote za nchi anazijua yeye, zote, habari zote za watu wa mitaani anazo yeye.
Wewe tembea, njoo usiku wa manane, atakujua ulikuja saa ngapi, muda gani na dakika gani na dakika gani. Kuna watu kazi yao ni hiyo, wao ni kufuatilia mambo ya watu. Kuna watu kazi yao wao, yani uovu tu, kazi yao ni aradhi nnas, kuwavunjia watu heshima. Wallahi ni mtihani mkubwa sana, mtihani mkubwa. Sasa tunaechelea ndugu zetu katika imani, isije mtu akaingia katika hali ya muflis, ukawa katika iflas, ukajikuta ulifanya mengi mazuri, lakini ukafika kule ukaambiwa ulimsingizia uongo huyu, ulimshitumu huyu, ulimtusi huyu, hatimaye achukuliwa mema yako yanapewa wao, maovu yao yanakuja kwako. Hatimaye mizani ya maovu yako inakuwa ni kubwa, matendo yako yanakuwa ni madogo, unaingizwa katika moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala bila ya sababu yoyote. Ndugu yangu katika imani, na kuhusia ndugu yangu, rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna ushindikana. Hata ufanye maovu kiasi gani, anana samaa yafike hata mbele ya juu kabisa ya mbinguni, lakini ukamjia Allah Subhanahu wa Ta'ala ukamtaka msamaha, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe, atakuingiza peponi. Na yale maovu yako vile vile, ikiwa umetubia kisawasawa, Allah atakubalishia, yatakuwa mema yako. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola mrahimu, Mola ambaye anampatiliza mnyonge, anampatiliza yoyote katika hali yake, atusamee madhambi yetu tuyafanya, na tumuombe atupe pepo yake ambayo ametuahidi bighairi hisab. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.